Nimeona kama ni mtu ambaye anaonewa. Ni mtu ambaye anaonewa. Unajua kule sasa hivi kumekuwa na tabia moja ambayo sio nzuri. Lazima mjifunze sana kukemea hivyo vitu. Kuzalisha watoto wa watu afu mnawaacha. Hiyo tabia kule ipo sana, ambayo si nzuri kijamii. Kwa sababu hiyo ni sawa sana kumchezea mtoto wa watu, alafu unamuumiza tena. Kwa mfano mtoto wa watu kama sasa hivi angekuwa kama na roho nyepesi, aamue kujiua, ni mtajisikiaje? Unajua zile picha za gereji sio za juzi, ndio kipindi imeenda kutengenezwa gari kupigwa rangi. Hizo zimevuja tu, wanadai tena sijui imeenda gari hakuna cha kutengeneza, ndio ilitoka kupigwa rangi. Sasa leo baada ya kuleta Rolls Royce kaleta Rosa.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? I hope uko poa hapo ulipo eh. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako kabisa, na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Najua utakuwa unajiuliza time hapa Nicky Tozi leo anapiga mastori na nani? We tulia kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kukujuza kile ambacho ulikuwa hukijui, au sio? Sasa leo bana nimepata nafasi ya kukutana na mzee baba Hbaba. Jamaa ni muda mrefu najua kwenye game na of course ameendelea kufanya vizuri muziki wake, aina ya muziki ambayo anaufanya. Leo niko naye nitapiga mastori mengi sana na Hbaba. Hbaba, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu sana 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 sana.
Mzuka mwingi. Moja kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni mara tu baada ya wewe kuanza kumposti Faima ambaye alikuwa mpenzi wa Rayvanny. Watu wakaanza kujiuliza nini ambacho kinamfanya Hbaba sasa hivi anamposti Faima na si kipindi kile ambacho alikuwa anatoka na Rayvanny.
Kwani mimi sijaelewa. Kwani kumposti Faima sasa kuna nini? Mimi sio tatizo. Mimi sio tatizo lolote sababu Faima ni mwanadada mrembo, mwenye busara zake, mwenye hekima zake. Mimi namfahamu hata kabla hajawa sasa na Rayvanny. Namfahamu kama mdogo wangu ambaye ananiheshimu na mheshimu.
Lakini ulikuwa umposti kipindi hicho.
Sio nilikuwa siwezi kumpost, nilikuwa na uwezo wa kumpost. Lakini hiki kipindi kwake lazima nimpost. Kwa sababu nimeona kama ni mtu ambaye anaonewa. Ni mtu ambaye anaonewa. Unajua kule sasa hivi kumekuwa na tabia moja ambayo sio nzuri. Lazima mjifunze sana kukemea hivyo vitu. Kuzalisha watoto wa watu afu mnawaacha. Hiyo tabia kule ipo sana, ambayo si nzuri kijamii. Kwa sababu hiyo ni sawa sana kumchezea mtoto wa watu, alafu unamuumiza tena. Kwa mfano mtoto wa watu kama sasa hivi angekuwa kama na roho nyepesi, aamue kujiua, ni mtajisikiaje? Unajua msichukulie hivi vitu juu juu tu. Kuna roho ya mtu, kuna imani pia. Umekaa na mtoto wa watu, umezaa naye, umemaliza, matatizo yenu ni ya kwenu humo ndani, mnayamaliza kizungu, lakini sio pale pale unataka kumuonyesha mtoto wa watu. Huwezi jua ana roho gani. Yaani katika kitu ambacho unatakiwa kuheshimu, heshimu sana mwanamke. Usiangalie bosi wako wa zamani anawazalisha anawaacha, anawazalisha anawaacha, anawazalisha, umefika wanne na wewe ukaiga. No, si poa. Msichukulie hivi vitu kama mnavyovichukulia kwenye ushabiki wa mziki. Chukulieni maisha binafsi ya mtoto wa watu anapokuwa. Unajua mwanamke anapoamua kukuzalia inakuwa kakuheshimu sana. Kaacha mambo yake mengi, kawaacha watu wengi sana kama kuzaa na wewe. Ni heshima kubwa sana. Unatakiwa umheshimu pia. Hata kama mmeachana, usitake kumuumiza sana, yani kwa kumuonyeshea sana. Mbona mimi sipo na Flora? Lakini lini umeona mimi nafanya vitu vya kipuuzi ama ujinga wote? Hapana, aendelee na maisha yake, mimi nitaendelea na maisha yangu. Usitake kumuonyesha mtu, roho zinapishana. Hata mimi mwenyewe ni binadamu pia. Kwa mfano hata yeye mwenyewe tuseme labda Faima angeamua akatoka na mtu ambaye ni mtu wake wa karibu ambaye anamheshimu kabisa, yeye angejisikiaje? Kwa sababu yeye anahisi kama anamuumiza. Wala anahisi kama tunamkomoa fulani. Humkomoi. Yule ni binti wa kike anaumia na ana roho pia. Unatakiwa umheshimu. Binti watu kaamua kukuzalia ni heshima. Kaamua kwa mapenzi yake kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu, acha nizae naye. Kwani Faima sasa ndio kaanza naye? Sasa kwa na watu wengine mbona hakuamua sasa kuzaa nao wale watu? Ni heshima kampa na amemfanya leo anaitwa baba, ni heshima pia. Sasa usijifanye umepitiliza kwenye kuona kama wewe ndio wewe, kila kitu ndio wewe ndio wewe. Yule mtoto wa kike mheshimu, yule ni binti wa watu, mheshimu pia. Umeona juzi tu binti mmoja kamchoma moto jamaa ndani.
Si sahihi. Sisi hatujui nini kilitokea, lakini si ungwana. Mwanamke anaheshimika mzee baba, na mwanaume pia anaheshimika, lakini tuwaheshimu dada zetu. Japo wanatukubalia tukiwatongoza, lakini heshima iwepo. Mtu anapoamua kuzaa na wewe ni heshima. Kwa kitendo unachokifanya sio kizuri kiungwana, na hakikemewi, watu wanacheka. Kwenye matatizo mnacheka. Haya sasa upewe taarifa mbaya sasa hivi sasa kuhusu Fahyma, utajisikiaje? Ndio una maiki yako na kamera yako ndio unaenda kwao. Unaenda kuhoji nini? Ulikuwa wapi kuongea tokea mwanzo? Yeye anafurahia tu, anamuona mtoto wake pale tu anacheka mtoto wake. Ndio anacheka mtoto wako, ndio anafurahi, lakini hapendi unachokifanya. Usionyeshe. Afu kiki anataka kuifanya ishagoma. Ishagoma. Afu yule kijana na mambo anayofanya haendani nayo. Yule alikuwa msanii wa kiki, yule alikuwa ni msanii wa kazi nzuri. Sasa hizi kiki zinaenda kumpoteza kabisa. Ya nini sasa?
Inaonyesha wako deep in love na unasema ni kiki.
Mjomba, ngoja nikwambie. Mapenzi hayaonyeshwi hivi kwenye mtandao. Kumpenda mtu sio kujionyesha. Kumpenda mtu sio kwenda kupiga picha sijui mnaonyesha watu. Hizo ni show off mjomba. Mapenzi hayapo Instagram, mapenzi yako chumbani, ni ya watu wawili. Usitudanganye sisi tunapendana tunapendana, kumbe lengo lako ni kumuumiza mtu mwingine. Si poa.
Kwa jinsi ambavyo Hbaba unaongea inaonyesha imekugusa sana kwa wale wawili kuachana au Fahyma kuachwa.
No, si kuachana. Tunaangalia msichana anapoamua kuzaa na wewe. Mimi Flora nitamheshimu maisha yangu yote mpaka nakufa, sababu aliamua kuzaa na mimi. Na ni mke wangu wa ndoa. Alikuwa ni mke wangu wa ndoa, sio mwanamke, mke wa ndoa kihalali maisha yangu. Ushaelewa? Lakini nimekwambia kitu ambacho mwanamke anapoamua kukuzalia amekuheshimu. Kawacha wangapi kuzaa nao hadi azae na wewe? Wewe una uzuri gani? Una pesa gani? Una nini yani? Kuna mabilionea na wazaliwi mtoto. Wanahangaika kutafuta watoto. Yani mapenzi ya mtu tu, anaamua mtoto wa watu bana, basi acha sasa nimzalie huyu, labda kaamua atatulia na mimi. Lakini wanaiga zile staili za ndugu zao pale. Yani msichana akishazaa tu, akimaliza tu mtoto tu akaanza kutembea, mtoto akitembea, usiige. Huo ni uharibifu na kuchezea watoto wa watu. Hekima ni kitu kizuri sana, mheshimu dada yako. Yaani yule awe mke wako, asiwe mke wako, awe demu wako, asiwe demu wako, ni mama yako tayari. Yaani mwanamke ni mama, unatakiwa umheshimu kama mama, anaheshimika. Siri zako ni siri zake, siri za ndani ni siri zenu nyinyi wawili. Amekukosea limalize yani kizungu. Hata kama ungeamua kukaa kimya, ukaenda nao jambo lako taratibu, nani angelalamika? Sasa watu wanaona Hbaba anamposti Fahyma. No, namposti Fahyma kwa sababu ni binti mzuri, ni binti mwenye mvuto, ni binti ambaye yani hilo lililomtokea yeye hakutegemea. Kwa hiyo eti mimi simposti sababu gani? Mdogo wangu namposti kwa sababu najua mdogo, mimi namposti tu kama mshikaji, mdogo wangu, rafiki yangu, yani vile. Sina urafiki naye. Hata ukimuuliza wala sijawahi kusimama naye kuongea naye chochote, lakini namheshimu kwa sababu namjua tokea anatangaza. Ushaelewa? Ndio ujue namjua kabla yake yeye. Ushaelewa? Lakini namheshimu, mwenendo wake nilikuwa nauangalia anavyoenda. Mpaka mtu kaacha kufanya kazi yake ya kutangaza, kaamua kukaa na wewe. Kaacha issue zake zote sababu ya wewe. Mheshimu na wewe.
Kwa jinsi ambavyo naona mahusiano ambayo Rayvanny sasa hivi yupo na Paula, unadhani hakuna mwendelezo mzuri, labda kuna kitu ambacho Rayvanny anakitaka kwa ajili ya muziki wake?
Yeye anataka kiki, wala sio mapenzi. Na uamini. Nakupa mwaka.
Nakwambia mahusiano yao hayatafika mwaka.
Mimi nakupa mwaka. Na umalizi mwaka. Yes, kwa sababu ya kitu kimoja. Malipo ni hapa hapa. Na napenda kutoa hii kauli kwa wasichana wengi ambao mnapenda sana kulipiza visasi kwa watu ambao wanaishi kwenye upendo. Malipo ni hapa hapa. Yes, yani kisu kilichomkata mwenzio ndio kitakukata hivyo hivyo na wewe mwenyewe. Yes, kwa sababu hakuna mtu ana maneno mazuri kama mwanaume. Yes, utasikiliza maneno yake, utaelewa maneno yake, utajiona wewe ndio wewe, wewe ndio bora, ndio kila kitu, utajiona kwa muda ule. Sababu mwenzio anataka kiki, atembelee, atembee na wewe kama kiki. Ndio maana mnashinda kupiga mapicha. Kama nakupenda nenda nyumbani atoe mahari. Mnahangaika nini sasa? Si kaishaamua kuwa na wewe. Mama yake simpo naye, si atoe mahari tu moja kwa moja. Toa mahari watu wale mpunga wajue sasa ni halali, yule ni mtu wako. Mapicha mapicha nini? Mapicha ya nini sasa? Kuvaa uniform nyoa wanafunzi. Mnavaa sare sare maua nyoa wanafunzi.
Achana nayo mambo, yani mapenzi yako rohoni, mapenzi yako chumbani ya watu wawili. Haya kutotia kuachana nayo, aende nyumbani afuate taratibu ndiye aanze kukuposti vizuri. Mimi nilikuwa na amri yoyote kwa Flora sababu alikuwa mke wangu. Sasa msichana wako unataka tu muumize yule mwingine sababu ya kuonyesha hivi, utamuumiza kwa muda huo. Lakini mimi ninachokwambia, siku ukisikia Faima yuko na mtu mwingine, utaumia wewe hata kuliko yeye anavyoumia. Yaani utaumia sana hata kuliko yeye anavyoumia. Ndio nikwambie hicho kitu. Mwanaume alivyo. Mwanaume wanaona kama vile yeye ndio shujaa. Yule hana lolote, hawezi kuwa na mtu yoyote. Akidondokea sehemu yoyote, utanyooka. Ndio utajua sasa kwamba kumbe maumivu yako huku inakuwa 50 kwa 50. Na suni tu mtaona. Mtaona balaa lake. Nawaambia ipo loading. Ina load mzee baba.
Okay, si tuna copy maneno yako, tunasubiri hiyo suni yako ambayo umeizungumzia, lakini miaka kizidi mitano miwili, mzee baba utakuwa umetudanganya, au sio?
No. Miaka nosema mimi isifike mwaka sababu ya kitu kimoja. Wanaopendana hawadanganyani. Wanaopendana wanaga story nyingi. Kwanza kumbuka hawajaanza leo. Walianza na kesi. Ushaelewa? Wakacheza na kesi yao, wanajua wao. Wakalimaliza wao, wanajua wenyewe, mimi hilo halinihusu. Imekuja kuonyeshana. Kuonyeshana siende nyumbani. Mimi kauli yangu ni kwenda nyumbani. Isimalize mwaka hajaenda kwao. Isimalize mwaka walishaachana, aende kwao. Akatoe mahari ili awe yuko sahihi na mtoto. Unajua ukishatoa mahari ukamuoa mke wako, huwezi kumwacha sasa hivi. Yes, huwezi kumwacha sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi atamuacha kwa sababu ya kitu kimoja. Anaenda kwa wakati wake, anahisi kama anatengeneza kiki kuliko mziki wake. Toa kazi nzuri mjomba. Mashabiki wanataka kazi nzuri. Hawataki hivyo vitu vyako, wanataka kazi nzuri. Hakuna shabiki anataka kuona eti Hbaba anapenda, amepita na bodaboda sasa hivi afurahie. No. Napenda kazi ya Hbaba, kwenye show anafanya vizuri. Ulichokuja nacho hata hataki kujua. Hasa wanataka sijui eti sijui maandalizi eti sijui sijui sasa hivi sijui msafara wa magari, sijui zije na pikipiki, sijui heza tangulia mbele. Ule ni msiba. Ile ni harusi. Ni msiba au ni harusi? Usiwe mshamba wa vitu. Na nimeamini kwamba unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu washamba sana hivi vitu. Mimi nikwambie kitu kweli. Kuna mtu kwenye maisha yake hakuamini kama atakuja kumiliki gari. Ndio maana anakuwa anajihangaisha, anahangaika. Ukiweka nia unafanikiwa. Ya nini makelele mengi? Yaani kukicha mara kiki ya kuhusu gari, mara kukicha kiki ya ndege, kicha, toa kazi, toa kazi yako watu watulie. Toa tu kazi. Kwani tatizo ni nini? Haya atakusaidia nini sasa? Ndio maana HARMONIZE anatoa mzigo mzigo, mzigo mzigo, mzigo mzigo. Sio gari. Gari ndio linaimba. Unaweza ngoja nikwambie kitu kimoja nini. Ni nguvu kubwa sana kuaminisha watu kuliko uwezo wako binafsi. Haikusaidii mjomba. Ya nini nguvu kubwa? Pesa inazungumza mjomba. Ukiwa na hela inazungumza yenyewe. Yaani ukiwa na pesa hutakiwi hata kupiga kelele, inazungumza yenyewe. Kwanza mtu akikuona hata mafuta uliyopaka, anasikia harufu nzuri, anakuona unang'aa, unawaka. Anakuona kabisa. Yaani ukiwa na hela, unaona hii? Hii huwa inacheka yenyewe hata kabla wewe tu hujacheka. Hapa kwenye shavu hapana chekaga penye unaona tu. Yaani kila saa kama tunamchekea mtu. Hela ndio inacheka, ukiwa huna unanuna. Hivi wewe kweli utakuwa na hela basi hata mwili usipate?
Lakini mbona kina Mo hana mwili wale?
Nani?
Kina Modeja, kina Mo
Wakina nani? Yule kazaliwa kwa familia yenye hela. Ogopa kwenye kuzaliwa na mtu ambaye kaja kuzikuta ukubwani. Umestafuta mwenyewe. Mjomba, sikudanganye mtu. Haina haja kulazimisha kitu mjomba. Ngoja nikwambie kitu. Hata kama yeye ana hela ya kula ni ya kubadilisha mboga, isiwe sababu ya kelele zikawa nyingi. Wala isiwe vitisho kwa wasanii. Sababu mimi nikikwambia, narudia leo, top 3 ya wasanii wenye hela hayumo.
hapa Bongo.
Bongo. Top 3. Mimi nakueleza ukweli.
Ndio tupe sasa na top 3 tuwajue.
No, mimi nakueleza ukweli, narudia tena, top 3 ya wasanii wenye pesa Tanzania hayupo. Huyo msanii wenu hayupo na hayumo. Hayupo. Pesa izungumzwi mdomoni mjomba. Hayupo na hayumo. Labda nyewe mweke nyinyi, kwa sababu siku hizi wanaandika YouTube ni wao wenyewe, ndio wajiandikisha eti fulani ana hela kuliko msanii yote fulani, wanajiandikisha wenyewe. Nani anajua wewe una hela? Tuzungukie mabenki. Waulize watu mabenki watoe siri zako.
Sema tu umewekwa benki ni siri ya wewe na sababu ni mteja wao, lakini sio kelele. Watu tunajua kila kitu mjomba. Mimi nakwambia sina mkopo. Mimi sina mkopo na sidaiwi na mtu. Kama nadaiwa ni hivi videni vyetu vya kawaida kawaida tu, umechukua hiki umefanya hivi, hivi vya kawaida. Sababu binadamu yote anadaiwa. Vya kawaida, sio na deni umeenda kukopa kwa sababu ya kununua kitu. Never. Siwezi na sihitaji mkopo kwa sasa hivi, kwa sababu kila ninachokipata 10,000 20,000 mimi kwangu inanitosha. Nimeridhika nayo. Sihitaji mashindano wala sina ushindani, sababu mimi ni maskini na sina hela. Kwa hiyo sishindani na mtu.
Okay, Hbaba, story ni nyingi sana na kama ambavyo nakujua mwanangu, ukianza kuongea uga umalizi, una madini mengi sana. Nataka nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki wako ambao wanakufuatilia, wanapenda muziki ambao unaofanya, wanapenda kila kitu ambacho wewe unakifanya.
Mimi mashabiki naweza tu nikamwambia kitu kimoja tu. Wapende mziki. Waachane na maisha yetu. Wasanii wamekimbilia sana kwa maisha ya uongo kuliko kufanya kazi ya mziki. Hamkupendea maisha yao, mmependa mziki. Naomba tudili na mziki. Ndio maana unaona Harmonize hashindani na mtu sasa hivi kupiga kelele, sijui ukanunue hiki na mimi ninunue. No. Wewe ukionyesha utakachoonyesha, yeye anatoa ngoma. Kwa sababu unajua mashabiki wanataka ngoma. Kwa support Konde Gang, support mziki mzuri, Hbaba. Nipo kwa ajili ya dunia. Kwa sababu dunia sasa hivi ina Afro East ndio style alikuwa anafanya Hbaba tokea miaka yote na ndio ime take over dunia. Kwa mimi na wasiwasi gani? Ndio mziki wangu ule ule. Kwa sina haraka, ila sina haraka ya kutaka kutoa kushindana na mtu, wala kushindana na mtu. Na nyinyi mnaopenda kunishindanishaga na watu mnakosea. Mimi siwezi kushindana na mtu. Kwa sababu mimi nishagafanya huu mziki nikawa mkubwa afu nikaamua mwenyewe nipumzike. Na wakati mimi nalazimisha kuwa mkubwa nilikuwa nabaniwa sehemu zote unazozijua wewe. Katika msanii ambaye hakupata nafasi na hakutakiwa atoke ni Hbaba. Wote unasikia wote hao waongo. Kama wanabisha niweke nao mimi sehemu moja. Kila mmoja azungumzie la kwake lenye ukweli. Hakuna mtu aliyebaniwa kutoka kama mimi. Sikuwahi kupewa nafasi kubwa sehemu yoyote. Sisi tulibahatika kutoka sehemu moja tu, nilikuwa mimi na 20%. Tulitoka sehemu hii moja tu, redio moja tu ndio ilipambana na sisi. Ndio 20 alipotokea Hbaba ndio alipotokea. Hao wote unaoona wewe walikuwa wanatubania sisi. Lakini mimi sijawachukia. Nawapenda mpaka leo, naongea nao, nafanya kazi zao, wala sina shida. Lakini hawakunipa support yoyote na hawakutaka nitoke.
Nisipokuuliza hili swali nadhani hao ambao wanatazama sasa hivi nao watajiuliza. Kwa nini ulikuwa unabaniwa? Sababu kubwa labda ya kufanya hizo media zikakubania labda.
Walikuwa na wasanii wao. Yaani zamani ukija unajua sana, hawakuhitaji. Hawakupi nafasi. Na ndio maana kuna mtu alikuwa anamlalamikia mtu fulani ambaye sasa hivi hatupo naye duniani, lakini mimi nilikuwa nampenda sana. Alikuwa mkweli. Mimi japo nilikuwa sipewi nafasi, lakini kuna muda ana force mimi napewa nafasi. Na kuna muda alikuwa analazimisha, sababu yeye sio anaye deal na kupiga kazi yako. Yeye anawaambia tu maelekezo, lakini na wale watu walikuwa na ndugu zao, wana jamaa zao. Hawezi kukubali wewe ndio upate nafasi afu ndugu yao washuke. Ilikuwa ni ngumu, lakini kwa ikifika show yoyote kubwa, mtafuteni Hbaba. Na nalipwa vizuri na nafanya kazi. Nilikuwa namheshimu sana sana sana. Yaani afu na alikuwa rafiki yangu sasa, huwezi amini. Na alikuwa rafiki yangu, lakini japo kazi zangu hazichezwi vile sasa, yaani kama wengine wanavyochezewa kazi zao, lakini mimi sikuwahi kuchukia na sikuwahi kumchukia mtu yoyote pale. Na mimi siku zote simchukiagi mtu ambaye yeye anipendi. Wewe ukiwa unipendi mimi nitakupenda tu. Yaani sikuchukii maisha yangu yote, siwezi kukuchukia hata siku moja. Na ndio maana wengi wanasema eti mimi sina mchukia fulani, mimi sichukiagi. Mimi kila siku ukija kunioji utanikuta mimi wanacheka tu. Kwa sababu ndio maisha yangu, sijui kumchukia mtu. Yaani sasa nimchukie mtu, lakini sipendi mtu muongo. Huo ndio kweli. Lakini yule ndugu yetu sababu hatupo naye sasa hivi, namuombea huko alipo. Kuna mtu kaja na hiyo style afu kaizidi ile style, yani kaja kuwa ana chuki na wasanii karibia wote, na wataki wasanii wengine watoke, na timu yake yote hawataki msanii yote atoke. Sasa kwa nini mtengeneze chuki kwa wasanii wengine wasitoke? Hawa chipkizo walioko chini watatokaje? Kwani yeye alitokaje? Si alipewa nafasi ndiye akatoka? Kwa nini wao wanatengeneza yani chuki za wasanii mpaka wao sasa ndo wamtoe? Kwa nini? Sio kila mtu ana kipaji atokee kwenu. Kuna watu wanatokea mitaani huko wanafanya kazi nzuri, wana muziki mzuri, wapeni nafasi.
Lakini ndugu yangu nikwambia, ukiwa na kazi nzuri sasa hivi kuna simu zinapigwa tu. Haya, sikia, msimruhusu huyo apenye huyo. Atasumbua, zima ngoma yake. Check salio hapo. Tayari. Unashangaa mimi mbona ngoma yangu haiendi? Na ngoma yangu kali, video imezimwa nini? Ni watu tu, tusiishi hivyo jamani. Wewe sawa umebahatika hata kama una uwezo una nini, ni wewe. Hao wenye vipaji hawana huo uwezo wala hiyo pesa hawana. Ndio maana niliwaambiaga watu siku nyingi, huu muziki watu wanaenda kuua. Wanahisi umepandishwa muziki umeenda kuuliwa. Leo kama huna pesa huwezi kutoka kwenye game. Unatokea wapi sasa? Kwa sababu sisi wote tulitoka kipaji tu, sio pesa. Haya, hao wenye vipaji sasa hivi wanatokea wapi? Msanii mwenye kipaji pesa hana, anatokea wapi? Tusiishi kwa malipizi, tusiishi kwa kumfanyia mtu baya ambalo yani hata halina msingi wala faida yoyote. Chipkizi msanii mdogo anahitaji kupewa support yoyote, hata njia kumuonyesha pita huku pita huku. Wanatokea wapi sasa? Game limekuwa gumu. Msanii chipkizi anajipanga, ana laki tatu kake, ndo kajitahidi, anataka kufanya promotion, ana laki tatu kake, anataka kufanya promotion. Kanaishia sehemu moja, labda mtu mmoja tu amekameza kote. Lakini yule mtu ambaye yeye ana uwezo, ana nafasi, anatumaga bahasha tu. Chwa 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 chwa, bahasha zinatembea, zikitembea zile bahasha, wewe usikiki mzee. Husikiki na hutosikika. Ushaelewa? Hutosikika mjomba, mimi nimepitia hiyo hali, naijua. Hakuna mtu anaweza kunidanganya mimi. Hiyo hali nimepitia kwamba kuna watu walitumia staili hiyo wakapeleka bahasha Hbaba asisikiki. Inshallah mimi nawaombea heri. Ila siku ya mwisho kila mtu atabeba msalaba wake.
Okay, siku ya mwisho kila mtu atabeba msalaba wake. Hbaba, mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu.
Asante sana. Carrymastory ndio habari ya mjini. Wewe si unajua habari zote. Habari zote pale kwa Kali kuna habari nyingi sana. Najua kuna watu wanamchukia sana, wanatamani hata wamkabe na nini. Mwacheni, ni mwanadada ambaye aliamua kujitolea kupambana na haya maisha jamani. Tunahitaji tumpe support. Unataka kila media iwe ya kwako? Kwa hiyo kila mtu awe wa kwako, ndio mnavyotaka. Kwa nini watu wakiamua kufanya kazi zao binafsi mnawachukia? Chuki mchukieni roho yake, mwachie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.